Wacha turudi kama hapa pwani, hapa Mombasa. Hii juzi niliona kwamba gavana ali come up na a list of committee members ambao watakuwa wanataka kushughulikia masuala ya talent
Talent.
Na mziki haswa.
hapa pwani, ambapo yes, na mziki aswa, wakiwemo watu kama kina Shirko Media. Nilimwona Kala Moto pale yuko pia pale, Ali Manzu
Yeah.
Wote kina Kingston,
pia wako pale.
Ali Manzu.
wote kina yeye.
Yes, wako pale.
Yeah.
What do you think hao watu wanaenda kufanya katika, do you think uko na imani kwamba wanaenda kubadilisha mtazamo na mziki kwa jumla hapa?
Music industry ya pwani haswa.
Hey, tumekaa meeting na maserikali mingi yamepita, tumekaa sijui, I don't know. Okay, siwezi sema si hawatafanya, lakini ni mfumo upi ambao tumekaa miaka mingi mamikutano kwenda miaka nenda miaka rudi mamikutano. Cha kubadilisha pale sijui, mimi siko kwenye hiyo bodi yao, lakini sijui wanaweza kubadilisha, sijui wanabadilisha na njia gani. Kubadilisha kwa njia gani, tupate pesa vipi?
I think na pia vile vile kwenda kwa sababu watu wanahisi kwamba ni kama ambayo mziki ama talanta serikali ya Kenya haijazingatia sana kama vile tunaona serikali zingine, eh?
Serikali ya Kenya mimi nitalia nayo miaka mpaka nafa mpaka nazikwa.
So wale watakuwa ni watetezi.
Nitalia na serikali ya Kenya.
Yes, wale watakuwa ni kama ni watetezi and especially watakuwa wanapeleka masuala ya usanii, masuala ya yes katika serikali na kutoa miswada ambayo ikipitishwa ile itasaidia.
Nakwambia wote hawa ma SUV yao mijigari mikubwa wote mziki ndani ya kwenye wana mziki, wanasikiza mziki. Either we wangu au wa Beenie Man bado ni mziki.
Ama mtu mwingine.
Either wa Michael Jackson ama ni wa Susumila ni mziki.
Bado ni mziki, yes.
Hayo magari yao yote yana mziki, wanasikiza mziki. Hawajali kabisa. Hawajali kitakachokuwa bwana mheshimiwa kakangu mkubwa, mheshimiwa gavana wangu AbdulSwamad Sharif Nassir. Ye bwana, kama wanisikia najua utaambiwa, najua utaambiwa.
Hii itamfikia hii.
Hebu wa serikali kuu kule najua wako busy kweli mambo kibao. Hebu waambie hawa jamaa tujiruhusu Coast Region tujiokotee pesa zetu wenyewe, wasanii wa Coast Region, Coast Music Association peke yetu tujiokotee pesa zetu wenyewe. Mziki utabadilika, utamwona Susumila atembea na Range Rover. Sasa ile Range Rover nazaambia Rashid Abdalla anikopeshe. Umeelewa bwana? Mimi naongea hapa na wanaosikiliza tafadhali kweli, Mheshimiwa AbdulSwamad, naomba waambie hawa tujiokotee pesa zetu wenyewe.
Yes.
Wenyewe tuna bodi yetu wenyewe hapa, au kina Kingston na nani, tuingie kwenye maduka tuchukue pesa zetu, tumejirejesta vizuri kabisa.
Yes.
Hatutaki wale wa Nairobi kule shauri za Portland Msambweni.
Alright.
Ndio mziki utabadilika Coast, kila mtu, kila msanii Coast ataingia studio afanye kazi, atoe ngoma nzuri. Diamond anatumia 500 million Tanzania shillings, that is 25 million Kenya shillings.
Yes.
Kushuti hata ni movies zile, sio videos. Ndio maana analipo 8 million. Mimi Kidis wa kumsindikiza Diamond nitalipwa 50,000 mpaka lini? Tena Disemba peke yake. Hivi nitoe ngoma Januari mpaka Disemba ningoje 50,000 ya
Mpaka Disemba.
Utapata show.
kumsindikiza mtu? Niulize tena.
Alright, wacha tuishe tuchukue break. Inafio msikilizaji, tunazungumza naye Kidis the Jembe Ngeje mtaa wenyewe ndani ya Baraka FM. Show hewani msikilizaji ni Pozi 254. Tunachukua break kidogo tu, tukirudi tuko na habari njema kwako msikilizaji.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.